Kuingia street nikaanza kuuza njugu karanga. Kuuza hizo njugu karanga bado tena ni stress. Wase wanakuambia hizi njugu si wewe unajua effect yake, zikiniharibia tufanyeje? Zitaniharibikia. Wewe si unajua tu njugu zitaniharibikia tufanyeje? Ai, mimi nawaambia zikikuharibikia nipe namba ndio hii. Ai, sasa naangalia msee, nikiona kaa ni msee ako mado mado, ai, si akinipigia matime ingine sinabidi tu nimkute juu najua ataenda kutoa maziwa na mi nipige booster na hao watoi wangu na hiyo biashara yangu. Manze zi chwani, we kula njugu ya chwani, ikikuharibikia namba ni hiyo tu yenye umelipa nayo, we nipigie. Na ukiona kaa ni msee anakaa kwa maziwa hivi akikudungia, ai, we si unamfuata. Sasa ndo upate at least hiyo do inakupiga jeki, hata kama ni jila na kujenga so mbili inakupiga jeki. Na si ati napiga hiyo shughuli ati juu nimetaka, juu hii njugu hadi unapiga hesabu hata hii njugu nikiuza yote hata bado hiyo do hainisaidii. Alafu mi na thank God wale watoi wangu wanajua madhe hajapata hajapata, akipata yeye huleta tunadishi. Mi watoi wangu wanaweza lala njaa na ukose kujua. Wao wanalala njaa, washinde njaa, unawaona tu venye wanapanua panua midomo, lakini huwa inaniuma, inabidi natoka. Sasa hiyo ndio ilikuwa inanipea stress. Juu saa zingine nilikuwa najipata na kunywa pombe nilewe juu niko na stress mingi kwa kichwa, naona mimi ni mdogo, nimetoka ushago, nimekuja huku ati nakuja kutafutia watoto wetu, tena nimehadisia wengine wawili. Sasa unapata nikikunywa na kunywa hivyo na sijadishi vizuri, ile makali inanibeba mpaka.
Ni aje mama?
Poa sana.
Uko salama?
Niko salama nashukuru.
Karibu sana kwenye stori zetu.
Asante.
Mama, unakaa poa, unajua hivyo?
Asante nashukuru.
Unajua unakaa kapeng.
Ni Mungu.
Urembo ni wa Mungu. Mama, naona uko na pini moja huku ingine huku, inamaanisha?
Pini moja huku na pini ingine huku. Hii na ni venye tu niliingia street nikapatana na mademu hivyo. Alafu sasa ni ile unaona mademu wenzako wametoboa, pia unatoboa tu, haujui hata ina mean nini. Hadi sahii sijai jua ina mean nini, but nakuanga tu nimeweka pua mbili. Pin.
Wewe unaonanga ni urembo? Kwako wewe unaichukulia kama urembo wa kawaida?
Mi kwangu naichukulia tu ni kama urembo ya kawaida.
Na kuona uko na dread, ni rasta woman ama ni kofia tu?
Sijui nitasema aje, nilikuwa rasta woman before but sahii nimevaa tu kofia.
Oh, ulikuwa rasta woman?
Yeah.
Ulikuwa na dread?
Eh, nilikuwa na dread.
Ulikuwa unapenda dread?
Nilikuwa nazo juu bado kumaintain si kazi ngumu. Kushuka.
Kaa kushuka. Oh, dread inakuanga easy ku maintain kuliko kushuka.
Si ile hadi utajiosha tu mwenyewe na ukaa hivyo. Kwani nani atakuuliza tujaenda hujatreat?
Ehe. Kuliko kushuka.
Kushuka unajua nywele huwezi zitoanisha na ukae hivyo, utaka udu, but zile dread zako kaa ni safi, alafu umezipaka, umeziosha tu hivyo na maji ya kawaida hivyo, umepaka mafuta, haiwezi na shine tu na unabaki hivyo. Unaweza kaa hivyo ukipata kadondo uende uretouch hata once after miezi kadhaa.
Miezi kadhaa.
Eh,
Bado unawakunywa yani, bado zinawamulika mbaya.
Hivyo.
Karibu sana kwenye stori zetu. We listen, we hear, but we don't judge. Mama, saizi umefikisha miaka ngapi?
Sahii niko 30.
Hakuna wapi. Sasa uko 25, 26.
Kila mtu nikimwambia miaka yangu anakata. Hakuna mtu nishaimwambia miaka yangu akakubali. But I think ni maisha tu na mashida mingi mingi ndio inafanya kamwili kanakuwa hivi.
But si ni kapeng, bado ni kakeki.
But mi nilikuwa na mwili before. Nilikuwa na kamwili.
Eh?
Hii ni mashida tu kupigwa na baridi.
Unasema Tufurumbanya kidogo nini?
Ah, mi nilikuwa poa kitambo kidogo.
Ulikuwa unaomesesha mbaya.
Kabisa kabisa. Mambo tu kuchange.
Unaamua kuchange. We ni mama
Eh, mi ni mama.
wa watoto wangapi?
So far niko na watoto wawili. Nashukuru Mungu, kijana na msichana.
Alright. Wako na miaka ngapi?
Wa kwanza ni msichana ako 11 years, wa pili ni kijana ako 6 years.
Unajivunia kuwa kamama kazuri, karembo, kanapenda watoto wake?
Najivunia but si easy. Najivunia tu, najivunia nikiwaona, but sasa ile time watoi wanataka nini nini na wewe uko tu hapo, hata uwe ni mama tu huko uliwazaa tu huko tu, lakini hata wanaogopa kukuomba kitu juu anajua tu hata tukiomba mama ataniekelea bare, atajua kututafutia chakula ama kutupea hizi vitu zingine za kishenzi shenzi hivyo tu.
Walai tena. Iza iza iza. Sawa. Karibu sana kwenye stori zetu. Sisi tunasikiza na we don't judge. Sawa sawa. So je, feel free tuelezee manzee ilikuwaje ndio ukajikuta street, ndio ukajikuta mazee life imeenda venye imeenda, ukapata watu hii and uliniambia kuna kitu ambayo ilikuja kushtua kwenye life yako. Nitakuwa nikisikiza tukitaka kusikia ni kitu gani ilikuja ikakushtua kwenye life yako mpaka ukakuja kutulia, alafu pia utabonga na mademu wales ambao wanakusikiza, si ndio? Alright. Watu wangu, kabla tuanze tena sana, karibuni sana kwenye Tales by Titus 254, nyumbani kwa Amazing Stories. Leo hii tuko na mgeni wetu ambaye ako tayari tukuweza kutueleza safari ya maisha yake ilikuwaje. Jamani, usimhukumu utakapokuwa ukimsikiza. Watu wangu, safari imeanza. Raundi hii Tales Family tunatalii na kutua mitaa ni ya Samburu. Tunataka kuingia Samburu. Event inaenda kufanyika mwezi wa 10. Jamani, nimeanza kukuandaa mapema, basi kuwa tayari tuanze safari ya Samburu kwenda kutransform more life the way we did in Turkana. Karibuni sister. Kwa majina kamili nataka uweze mtu aweze kuelezea mtu majina kamili ni nani, umezaliwa wapi, ukalelewa wapi na safari ya maisha ilianzia wapi mama? Karibu.
Asante. Mi kwa majina naitwa Brenda. Naitwa Brenda.
Brenda nani?
Brenda Anyango.
Brenda Anyango. Ehe.
Na tulizaliwa, mi ni mzaliwa wa Nakuru. Nimezaliwa Nakuru but home ni Western. Na maisha yangu ilikam kuchange venye post election ya 2007, ilikuwa 2007 hiyo, tukienda 2008 ndo mambo iliharibika juu tulichomewa manyumba nini nini, mambo ikaharibika, ikawa sasa tunarudi home Oshago. Tukatoka huko Nakuru tukarudi Oshago. Kurudi Oshago sasa ikawa wazazi hakuna penye wanaanzia. Shule ikabidi hadi tumeacha shule, ikabidi sasa tumeenda home kwanza kulimalima. Kulima hivyo hivyo, niko na hiyo maisha huko home manze si poa. Wazazi wako tu, yani hakuna support yoyote unaweza pewa. Nikaona maybe nikam huku hivi nitafute job.
Oye, kwa familia wewe ulikuwa mtu wa wangapi? Wangapi wanakutegemea maybe, ama kulikuwaje pale kwa familia ndio uweze kujitoa?
Kwa familia yetu mi ni first born na kuna watoto watano wananifuata. Na by the time hiyo election ikifanyika tukirudi Ocha, nilikuwa class 8. Nilikuwa class 7 sasa ndo naenda 8. Sasa ikabidi nikaona hata sasa hapa hata nikisoma nitaenda secondary aje? Juu high school hiyo tu class 8 hadi bado ilikuwa shida. Kuenda uingie shule na ni ushago uingie shule hatukuwa na anything. Sasa ikabidi tumeanza kulimalima ndo at least ni support hao watoto wetu wadogo. Nikaona sasa hata home hakuna do hivyo, yani alafu hiyo shughuli ya kulima inataka energy mob hivyo. Nikapata connection na mtu kutoka huku Kayole akaniambia kuna job. Sasa si nikakuja huku job. We sasa kenye ilinishtua hiyo job nilikuwa nakuja job ya nyumba. Kufika huku nikapata hata hiyo job nilikuwa naitiwa si hiyo job ya nyumba.
Kumebadilishwa.
Nikapata mambo imebadilika.
Kwanza huyu mwenye alikualika alikuambia ukuje Oyole alikuwa nani kwako?
Imagine hata sikuwa na uhusiano naye, ni ile tu kwa Facebook hivi unasema, unaambia watu natafuta job nini nini. Sasa huyu mdem tukaanza kuongea naye, akaja akaniambia kuna job huku hivi anaweza nitumia fare na niende. Mi nikianza kufanya kazi nitamrudishia hiyo fare. Aisi nikaona hapo ni rada safi, nikasema acha niende huko nifanye, nikuwe nikifanya mboka nikituma ocha do ndo hata hawa watoi wetu wadogo warudi shule waende shule.
Sasa mi nikakuja, nikajua hapo rada safi na keja ya nyumba, kazi ya keja, nakula huko na dishi huko, kila kitu ni huko, hii doo yote yenye mi napewa natupia tu wazazi wajisaidie. He, kufika huku nikapata mambo imechange, kazi si ile ya nyumba. Kwanza penye tulipelekwa, nilipelekwa kwa rumu ingine, hapo kuna mademu kadhaa. Kumbe najaribu nawaulizia tunapelekwa sasa kwa nyumba kufanya kazi saa ngapi, wananicheka, nashindwa ai, wanacheka nini? Wananiuliza, kwani wewe huna rada? Wewe hujui ni mboka gani umekaa kufanya huku?
Ngoja.
Acha ujinga.
Hiyo time alikuwa amekwambia kwamba umekuja mboka yenye umekuja kufanya ni ya how much, unakuja kufanya unalipwa how much?
Mi hata first sikutaka kujua ni how much. Mi nilijua tu ni mboka na nitapata doo. Hata nilikuwa nasema hata kama ni thao 4, thao 3, bora tu ni doo. Ni ya nyumba, mi nitakuwa naishi huko na kula huko, kila kitu ni huko. Hata kama ni thao 3 watakuwa wananipatia, mi nisukumie wazazi wajisaidie nayo. Mi nikakuja tu, hata sitaki kujua kwanza ni doo ngapi. Bora tu kwanza niende nipatane na huyo msee naenda kumfanyia kazi, tubonge naye ndo sasa nijue kazi itakuwa pesa ngapi.
Itakuwa Ngapi?
Cause huyu mdem sienda alikuwa mwenye kazi.
Oh, yeah.
Yeye alikuwa tu sasa tena ani connect. Sasa venye nilikam kutoka ushago, akanipokea poa hapo hivyo kwa bus station. Tukakuja vizuri. Akanileta nyumba ingine, keja ingine supu, lakini imejaa madem. Mademu wako smart, wamevaa short dress, mini skirt, yani wako Eh, wamejiweza.
Wanajiweza.
Nikasema huku pia mimi nitatoboa. Hivi ndo venye hao mademu wako. Ai, pia mimi hapa ni muda tu kidogo. Ai, pia mimi mambo inakuwa sawa. Ai, si nikatulia hiyo siku ya kwanza. Siku ya kwanza nikaambiwa tu ni relax, nipumzike juu nimetoka safari mrefu.
Walai tena.
Nika relax nikapumzika. Kufika usiku nikaona wenzangu wamedisappear, wale niliwapata hapo wakuwa wengi wayuko. Sasa usiku niko peke yangu. Mi nika relax tu nikajua maybe hao wameingia ingia wamepelekwa kazi zao. Sasa mimi nitapelekwa kesho. Ai, kesho kufika nikaletewa manguo sasa, manguo za kazi. Kaambiwa hizi ndo nitakuwa nikivaa kwa kazi. Nikauliza, kwani na unipeleki kazi? Si ilikuwa kazi ya nyumba unipeleke na mi kazi ya nyumba najua vangi hivi. Ameniletea tu nguo tu short short nini nini, nimeanza kujipima mimi. Ananiambia hapana, wewe vaa kazi bado nakupanga, twende polepole. Hivyo tu nikatulia, mi nikaanza kujipanga, kuvaa, ananipiga picha na anatumia watu. Sasa nilikuwa nashindwa nani anatumia watu hizo picha zangu. Dakika kidogo nikasikia ati unaambiwa uende, unaambiwa client, kuna client umepata, sasa unaenda. Sasa si mimi nikakuja tena, nikakuja kuchukuliwa na Uber. Nikajua sasa huku kwenye naenda ni kwa maso. Sasa nakujiwa na Uber. Mi huku nimeomoka, najua huko huwezi nilipa chini ya 5K. Ai, si mi nikaenda.
Na hujaradanisha kwamba hapa ni jobo ya ungwelo ungwelo hapo unapelekwa.
Sikuwa na rada mi hata kwanza nilikuwa na ujinga mingi. Sasa mi yani kenye nilikuwa tunataka Ni doo tu, hiyo doo tu ndo ilikuwa inanisumbua.
Ni doo. Karibu Kanairo, shamba la mawe.
Sasa tukakam huyo nikaingia kwa Uber. Kuingia kwa Uber ilikuwa na msee mwingine hapo ndani ya Uber bado. Akaanza kuniongelesha ongelesha. Sasa mi ujue sijarada ni wapi tunaenda. Mi nadhani sasa huyu ndio donga ananipeleka kazi ya nyumba. Sasa kwa mind yangu najiambia huyu ni single father, nataka niende nimlele mtoto. Hapo nafurahia kwa roho. Nimefurahia. We, sikufika tukaenda. Huyo msee alinipeleka hadi kwake. Tukafika kwake akaniambia sasa tuanze kazi. Ai, mi nashindwa ni kazi gani? Kwani kazi gani? Si mi nadhani unafaa unipeleke kitchen, nini nini, manguo manguo hivi, nifue nini. Ai, ameanza kuniambia sasa tutoe manguo nini nini. Tumeingia sasa hiyo. Ai, nikasema hii ndio kazi kwani nilikuwa nakuja kufanya? Nikasema yenyewe na nimetoka Ocha na nikikataa, sasa nitarudi aje Ocha?
Ngoja, huyu ni msee mwenye hujui, huyu ni stranger.
Huyu ni msee stranger. Sasa huyo mdemu ameniconnect na yeye. Sasa mimi nikajua huyu ndio donga, naenda kumfanyia kazi ya nyumba.
Inakuwaje kwa keja nakwambia, manze, hebu si utoe uruaro, hebu toanisha.
Sasa usikii, kumbe huyo ni client wa maclient wake. Sasa venye nilikuwa nikijipima hivyo nguo akipiga picha akitumia watu. Sasa huyo client alimwambia nitumie huyo. Si saa hizo mimi akaniambia jipange nini, akaanza kuni Tengeneza tengeneza hapo, mara that Uber ikafika hapo hivyo.
Kumbe anakutengenezea ni keki ya mtu anamtumia.
Eh, usikii.
Namwambia hii ndio una smash leo.
Parcel hivyo. Sasa kufika kwa huyo msee, ai, sasa ananiambia tuanze shughuli. Na mimi nikaanza kupiga hesabu. Kumbe ni nikaanza tu kuradarada, nikajua manzi huyo demu alikuwa ananichezea, hizi kazi ya nyumba nimekuja kufanya. Na nikapiga hesabu, na huko home venye nimeacha hadi siwezi tamani kurudi huko home. Acha ning'ang'ane tu na hapa na mboka nipate tudo kiasi kiasi, nijue venye nitajipanga. Ai, sasa si ikabidi tu nimefanya hivyo juu yenyewe hata bado sikuwa vajo. Hapo nilikuwa nishabrekiwa juu vile tulirudi Ocha, maisha ikakuwa ngumu, ikabidi tu sasa inabidi unapea msee ka short hivi akujenge hiyo dondo, at least hata wewe upate kama hizi pads nini mafuta. Kama hata mafuta ilikuwa necessary juu tulikuwa tunajipaka ya mboga. Kitu kaa pads sasa ilikuwa stress hivi.
Noma na ni ushago.
Hiyo, alafu ushago hata alafu duka tena, si ni wageni huko, hata huwezi enda kukopa, huwezi kusikizia. Sema nyinyi mnatoka town alafu mnakuja huku kwanza kutupima akili.
So hapo uko kwa keja, jamaa amekuambia toa nguo ni aje, unaingia kibiz. Mazaa amekuingisha kwa bizi ya ungwelo ungwelo.
Manze.
Unajipata umetoa nguo.
Ai, sasa ilibidi juu nilikaa nikapiga hesabu, Ocha sina hiyo fare ya kunirudisha Ocha. Sina hiyo fare na hakuna mtu yeyote najua penye naweza enda kwake. Sini acha nijaribu nipige juu au madem venye nimewaona nikawa kai mashida shida. Acha pia mi nijaribu nipige hiyo mboka nione ka itajipa, mi nitajikata kae ajui na mi niingie nifanye shughuli zangu. Sasa usikii tumemaliza shughuli, kumbe doi inatumiwa kwa huyu mdem.
Na sasa hiyo jamaa amekufuruga mbaya.
Umefurugwa hadi kutembea hadi gai hadi unajiuliza tena utapata msee mwingine tena bado anifanyie hivi hivi. Na si wewe unapewa hizo do, wewe ushiki do yoyote. Do inatumwa huko kwa huyo madamu, ule madamu ndo ataenda kupange. Sasa si hiyo nikakubali tu hiyo story ikaisha hivyo, mi tukamalizana, akaniweka tena kwa taksi, mi nikarudi kwa huyo mdem.
Na hii kukufuruga, amekuwa akitumia protection hiyo time ama nini, alikuwa amejipangaje? Juu kama kimind wewe unajua unaenda jobo ya hao. Na hapa hivi umekuja umepata na kupigisha bizi ya ungwelo ungwelo. So alikuwa ameshajipanga na ma CD na nini?
I thank God huyo mtu hiyo siku alinikula na CD.
Okay.
Alinikula na CD.
Parcel tena amekuweka kwa Uber urudi mtaa.
Tena Nimerudi huko mtaa kwa huyo mdem sasa. Sasa mi kurudi kwa huyo mdem nikamuuliza, ai, kwani si ulikuwa umeniambia unanipeleka keja ya nyumba? Hiyo ni kazi gani umenipeleka? Kaniambia hii kazi iko na do kuliko hiyo kazi ya nyumba. Utaweza kazi ya nyumba? Wewe utaweza? Na hii mwili yako ndogo utaweza kufua nini nini kazi mpaka jioni? Hii kazi inakufeva, fanya hii kazi. Pia bado nikakaa, nikaona kaa yenyewe ni kama nikana nipeleka na rada, nikasema acha ning'ang'ane juu nikipiga hesabu wacha venye nimeacha hati sitamani kurudi huko. Sasa siku ya pili, kesho yake usikii bado huyo msee tu, huyo same same person alipiga hiyo demu akamwambia tena niende.
Ile keki yenye ilikuwa ya jana.
Ile ya Jana tena bado iende.
Ivushwe.
Sasa hapo ndo niliona shida juu venye nilienda hivyo kesho yake hakutumia CD. Hakutumia CD. Hapo raundi ya kwanza alitumia CD, ya pili akaniambia nataka kutumia hivyo bure. Unaona? Nikakubali. Juu alikuwa anasema ati uko natuma doo poa, natuma doo poa pia wewe unakula poa. Nikaona kaa kuna doo mzuri. Ah, acha tu mimi nifanye. Sasa akanikula bila CD. Sasa na hiyo ndo time niliachanga mboka kwa huyo dem. Juu yenyewe venye nilitoka hapo, mambo yenye venye nilijisikia mwili jo.
Kwani alikufanyia nini yenye unasema jo?
Nilisikia
Kwani alikutumia kidesign yenye eh?
Wasee ni wanyama huku nje. Unaona watu ni wanyama. Ule msee alinifanyia mambo zingine zenye hadi sijaifanyiwa kwa hii maisha. Ule msee ni kama alinidhulumu, lakini nilishukuru Mungu hakuniumiza, lakini tu mambo zenye alinifanyia.
Kwani alikuwa anakufanyia nini mama?
Usikii anakukula huko mbele, bado anataka kukule hii simu tu ala, ilikuwa ngori, sijaiona mambo kaa hiyo. Sasa hiyo ndo siku nili left kwa huyo mdem, nika left nikatoka. Mi venye nilirudi hivyo Ile sasa kuna matime ingine mnaendanga kutembea na mademu hao, mnatafuta keroma nini nini. Ai, sasa sio matime mimi nikaingia ingia. Nikawaacha hivyo, naingia ni macha tunguo twangu nilikuwa nimekaa mnatwa huku, nimebaki tu sasa hivyo tu. Na sijui ni wapi ninaenda.
Na ujui Kanairo.
Na sijui Kanairo, mi ni mgeni hadi sijai kuja huku, hiyo ndio imekuwa time ya kwanza. Sasa si mi nikaingia, ikabidi sasa nimezima kale kasimu kangu, ndio hiyo madamu asinitafute. Nikaingia ingia, nikaenda nikapata base ingine ya kuuza tei hapa Sowe. Nikafanya hiyo kazi ya kuuza tei, bado hiyo madamu wa kuuza tei bado nilikuwa nalala hapo kwenye nauzia wasee tei. Kulikuwa na viti. Sasa mimi wasee wakishaingia ingia, mi na dozi hapo. Alafu tuko na kastofu, hiyo madamu analetanga keroma kutoka kwake, tunakupika hapo tunakula. Sasa mi nikaona hii iko better kuliko ile, acha niuzeuze hapa tei nipate pate tudo, naweza enda hata nifungue mboka ingine nitoke hapo. Juu ujue bado hapo unauza tei, bado hao wanaume wanakudhigidha, bado wanataka ulale nao, bado akibonga na huyo msee amekuandika, huyo madam akibonga naye vizuri, amchote vizuri, bado tena mtaenda na huyu.
Tena.
Bado mtaenda. Akibonga naye vizuri, amchote poa, ai, anakusimamia kazi, anakuuzia hiyo shift yako, alafu wewe anakuambia uingie ingie mboka.
Uteremke nao wasee.
Uteremke.
Hao ni makastoma wake wenye pale.
makastoma wake wenye Wanakunywa tei. So ujue na yeye hapo kenye mi ilikuwa inaniuma sana, we upewi hizo do, auzishiki hizo do, do zinapewa kwa mtu mwingine, sasa nienda atakupea. Sasa ikabidi tu hiyo maisha nimeizoea, nimeizoea tu ikabidi. Ikabidi sasa juu unaweza pata hata kwa siku moja umeenda hata na wasee kadhaa hivyo, unapata mwingine hata CD kibust haezi toa, anakumwagia tu.
Kwani hapa ilibidi tena umekuja? Okay, huyu madam wakati ulienda job ulipatanaje? Ulienda kumuulizia job ama ilikuwaje ndio mkapatana?
Sasa venye nilitoka huku, venye nilidisappear huko huku kwa ule madam mwingine, ikakuja tu sasa sina anything, venye nilikuwa tu hivyo sana natembea nikiulizia kazi, nikiulizia kazi kwa mahoteli nini. Sasa kwa hoteli ulikuwa unaenda wanakuuliza uko na penye utalala. Sasa utalala hapa kwa hoteli? Hawezi lala hapa kwa hoteli. Hawezi hata nipea mboka. So ski ilikuwa tu bahati nikapata kwa huyo madha.
So huyu madha amekuandika job ya kumsaidia kuuza tei.
Kuuza Tei.
At the same time umekuwa sasa ni kama wewe pia uko wewe ni busy yake, anakutafutia wasee.
Bado na ai, si customer wake au akikuja waone bado nimemfurahisha. Alafu mi sikuwa napenda hizo vako kusumbuliwa na wasee nini nini. Juu yenyewe nilikuwa napiga picha ocha venye nimeacha ocha. Na kuja huku mi akili yangu inaniambia tu do. Sasa venye nilitoka kwa ule madamu wa kwanza nikakuja kwa huyu wa pili wa kumuuzia tei. Sasa kuna makastoma wakini like, anaenda nabonga nao juu mi sasa nakuwa niko mtight na wakazia, sitaki ujinga. Yeye naye akienda bonge na huyo madamu amenichora kazi, ai, amwachie do poa. Ai, huyu madamu atakuja nishikie kazi shift yangu, yeye auze na niambie mi niingie ingie huko, na yeye ashalipwa.
So ni doo kama ngapi ulikuwa unaona analipwa na mazee hauchotei kichele?
Sasa huwezi jua hata ni doo ngapi amejengwa, hata huwezi jua ni doo ngapi amejengwa. Jua ukikuja hata umwambia kupe kitu, atakwambia ai, sasa si wewe unalalanga hapa na nakuletea keroma hii keja tunailipanga, kwani wewe unadhani nailipa aje? Hivyo ndo anaweza kubongea ama hata kujenge so. Sasa hiyo so unashinda maybe ni buy tu kapad ama mafuta ya kujipaka. Maisha ikakuwa ngumu, ikabidi tu sasa nimezoea juu hiyo madam ananipea hapo na dozi hapo, lakini bado ikuwa sana sana nilikuwa nauza tei most most, haikuwa kutoka na hao sana sana. Nikaona acha tu nikaze hapa hivyo hivyo, nikapata ball nikikuwa tu hapo. Sasa hiyo ball hadi sijui ni ball ya nani, alafu nilikuwa fala, hata sijui nani alinipea hiyo ball hadi hata kao wasee na wako hapo, hadi unashindwa nitaambia ni nani, wote wanajua wanalalanga na mimi wote. Hakuna mse utaenda umwambie ati niko ball yako akubali.
Na hii time yote yenye umeanza kwenda nao wasee, walifika mahali ni kama kana kwamba walikuwa wanatumianga CD ama umesema kuna wengine walikuwa hata ikibust wanakataa?
Sasa penye ilikuwa shida, msee CD kibust, Haezi toka na achange. Yeye anaendelea tu mpaka amwage. Sasa na mimi ujue saa hizo niko fala, hata sijui hiyo CD imebust. Mi nitaona tu senye yeye anatoa kitu ilibust na amenimwagia ndani. Unaona? Saa hizo maybe umekuwa tena na mwingine ngware ama usiku, hata ujui manzi, hata ujui ni nani amekupea hiyo ball.
Kwani kwa siku
Nikajaribu kutoa hiyo ball ikakataa.
Kwa siku ulikuwa unaenda, alikuwa anakupea wanaume wangapi wa kuenda na wao?
Sasa hapo unajua ilikuwa inabidi ingine mi nakubali tu usiku kaa tumefunga mboka yenye mi nimekubali ananipea do. Yaani hii sasa hatuhusishi huyo mwenye ameniandika kazi. Hii sasa ni mimi na huyo customer. Juu yenyewe hata do zenye huyu madamu ananilipa, saa zingine ananiambia nimeenda short, nimeenda short ya do mpaka ananilipa ananikata mshahara karibu wiki mzima. Sipati mshahara. Ikabidi tu sasa nimezoea hiyo hali.
Ume give up sasa.
Ah, sasa nime give up, nimesema kaa ni mbaya ni mbaya. Au anakaa mtu mwenye anakama ananipea hiyo so, ai mimi anamtolea tu anaingia, mi hadi sijali. Juu sasa hata nimejua kuna hao wengine kadhaa wameingia bila protection, maybe hata niko na ugonjwa. Hata sasa nika give up, nikasema hata sijali.
Huku uko na ball sasa.
Sasa niko ball, niko ball sasa na najaribu venye nitatoa hiyo ball, hauna do. Huyu madam do zenye anakujenga hapa hata hauwezi sema tu utasave uende hata utoe hiyo ball. Nikasema manzi, wacha tu ning'ang'ane na hii ball juu nilikunywa majani ingine karibu iniue. Mwili litani katani yellow, makucha ikakuwa yellow, nikakuwa nikajiona yenyewe walai nakufa.
Kwani majani ulikuwa unakunywa nini?
Sasa si ile tu unasikia ati madamu anasema ati majani inatoanga ball. Nikaenda nikanunua ile paketi ya 50 bob. Nikaeka kwa glass moja yote.
Ketepa.
E, ile ketepa nikaeka yote niliona mwili yangu imechange design ingine, nikajua hapa ni kukufa. Sikuwahi attempt tena kutoa hiyo ball. Nikasema wacha ni struggle. Kuna mademu huku nje wana struggle na watoi wao wamezaa. Ah, sasa hadi ocha wajui. Hadi sijai watumia kwanzia nikuje, nimemaliza hadi miezi 6 sijai watumia hata bob. Wanadhani mtoi wao alikuja mboka. Sasa wajui tena niko ball making matter worse. Sasa ikabidi tu nimelea uzuri huyo madam ndo alikuwa anajua venye pia yeye alikuwa anacheza blanda na mimi, akani accept nikakaa kwake nikuwa ball bado nafanya tu mboka.
Uko na ball na bado unalala na wanaume?
Eh, si nilikuwa mboka niko ball, si hapo kwake ndo naishi na bado kuna mteja. Unajua sometimes sijui mwanamke ako ball, sometimes mwili inakuwa nyororo nini. Unaona tu wanaume wakishalewa, ai, si wanajenga huyo madhe do na wananiambia niingie. Na saa hizo niko ball. Sasa kwanza nikajiambianga, ai, walisema mtu akilala na mwanaume mwenye si mwenye amempea ball, hiyo ball itatoka. Sasa hapo ndo nikaanza kuchangamka. Ai, hao wakikam, ai, mi naenda nao ndo ball itoke tu juu nimejaribu kutoa imekataa. Sasa wakikam, ah, mi naenda tu. Sasa ndo mtoto anakuwa strong. Kakaa mpaka nikazaa.
Eh, ndio mtoto anakuwa strong.
Ah, mtoto alikuwa strong kwa tumbo vizuri sasa.
Ndio anaongezewa masikio.
Eh, vizuri.
Na wanaume wenyewe wenye wanaenda na wewe time wanakuona uko na ball.
Ai, si boli ilikuwa kubwa, mi nikapetite kaboli hata miezi 4 inaonekana, miezi 3 boli inaonekana, wanaona niko ball, lakini bado wananibai.
Na kwani wanakutumia mabendova ama wanakupiga ki cockroach?
Sasa ulikuwa tu tunaenda huko, kuna sometimes hadi kulikuwa mabuda wengine wazito hadi wadai kukufuck au wanadai tu ucheze nao, ucheze na hiyo diki yao. Sasa penye walikuwa naniudhi, wanataka wanyonye diki, alafu aujua analalanga na kina nani. Eh, inabidi tu manzi umefanya hivyo juu ni do. Ai, napiga hesabu, ninamnyonya tu diki na ananipea do anifuck. Sasa hapo ilifika hiyo time niko ball kubwa, wananibai niende niwanyonye dikini wafanye masaji na wanaona niko ball. Asa mi nasema kaa ni do, acha tu niende juu after all nilijua huyu madamu atanigharamia nikienda kuzaa. Ai, sasa si mi ikawa sasa kaa ni mbaya ni mbaya, mi naenda na nilienda mpaka dakika ya mwisho hadi natoka siku ya mwisho nilienda nikadinywa na mzae mwingine na nikarudi nikaenda nikazaa. Hiyo ni siku ya mwisho.
Bado nikaendelea sasa, ikawa sasa kenye ilinichokesha na huyo madamu hapo, nikaacha hapo, nikarudi sasa kwa street na mtoi wangu.
So hapa mtoi ushazaa, ulijifungua, Alikusaidia kulea mtoi wako?
Nilijifungua. Huyo madamu alinisaidia nini nini, ndo nilikuwa tunakaa hapo penye nauzia tei na mtoi wangu. Hao wanaume wakijaa hivi, kuna tu kakiti kalikuanga hapo, mi nimelalisha tu mtoi wangu hapo hivyo tu, wanaume wanakuja wanabaia kamtoi maziwa hivyo hivyo, tumbaombao tudhati, nikasave aisimi, nikaondokea huyo madha, ikabidi nimeondokea hapo sasa, nikabidi nimeingia street. Kuingia street kwanza, hata si kuingia street, kuna msee alinidanganya atanioa na huyo mtoi wangu, na huyo msee bado ni hapo kwa tei nilipatana naye. Si tukaingia hivyo, ananidanganya sasa anaenda kunioa na huyo mtoi wangu, akigrow grow mi nitamzalia mtoi wake alafu tuishi. Ah, kona hapa si ni rada safi, iko sawa. Nakaa hapa nikiteseka na huyu mtoi wangu nini nini, si wacha nioe tu juu though alikuwa na bibi but bibi yake alikuwa amemwacha, alikuwa na watoto wakubwa, wasichana kaa mimi. Nilipitia shida hapo kwa hiyo ndoa.
What happened?
Wale wasichana ni unajua kuna watoto wasichana wa bigi kama mimi sasa, na wale wasichana wanipei respect, wanatembea wakitangaza huyo ni mbochi wetu nini. Sasa hiyo baba yao ananitumia huku hivi ati ananilelea mtoto
Na anakutumia proper.
Nao watoi wanatembea huku hadi kwa plot, kila pahali watu wanajuanga mimi ni mbochi wao. Yani tu kuna mambo mingi, yani mtoi mkubwa mdemu ako high school anakuwekea hapo hadi panti umfulie nini nini. Sasa juu mimi naona huyu mtoi wangu nimekaa naye hapa, huyu mzae sijamzalia, acha nikaeka mwenye nafanya umbocha hapa, ndo at least mi mtoto wangu agrow nitajua what next. Ikabidi tu wananiwekea hizo manguo zao nini nini, mimi nawafulia nini, ikabidi hata nimezoea, hata sioni kaa ni kitu.
So wao wanakuongea tu lakini
Wao wananiongea nini nini.
Majirani wanajua we ni mboch.
Majirani wanajua mi ni mboch, lakini ikifika usiku ai buda wao ananichangamkia mbaya.
Buda ukimwambia usiku mazee, watu hii mazee wanipeika heshima. Wananiita mboch na mimi ni wife wako.
Ule mtoia, ule mbuda anapenda watoto wake design, hata hezi kukusikizia. Akusikizie wewe mtu mgeni umekaa mtu hapo uanze kumwambia ati watoi wake ni wabaya. Nilikuwa namwambia hadi namuelezea hadi kenye wanafanya. Ule anasema hapana, watoto wangu nimewalea vizuri sana, hawezi fanya kitu kaa hiyo. Ananiambia so inabidi tu hata wakidu kitu mbaya wanikosee, mi nakanyagia tu juu hata nitaambia nani? Hata nikienda kubonga na huyo baba yao ataniambia wewe unadanganya watoto wangu, unachukia watoto wangu, na kama umeanza kuchukia watoto wangu wewe itabidi tu umekanyaga. Sasa tena nikanyage na sina pa kuenda, inabidi tu nakanyagia, hata nini ifanyike, mi natulia tu. Hivyo hivyo tukakaa, mtoi wangu akagrow, nikapata mimba ya pili Ya huyo mzae.
ya huyu mzae.
Hadi hiyo ndo ilikuwa bidii yangu, ilikuwa tu bidii yangu, huyu mtoi wangu wa grow grow nizalie huyu mzae ndo at least hadi
Akupe heshima yako.
Nikae tu sasa at least nitulie hivyo. Ndo mambo ikaharibika. Usiki ule mzae akaleta bibi yake. Bibi yake salirudi mama yao watoi. Mi alinifukuza vibaya sana. Alinifukuza kwa nyumba, akatoa manguo kwa sanduku. Nilikuwa nimekunja manguo zangu na zake hapo kwa sanduku, alitoa zangu akanitupia nje. Kunitupia nje hivyo, saizo anajua kenye amefanya. Ule mzae ni kama alikuwa naambiwa, sijui mzee akitumia dawa akipimwa yeye anapatikana negative. Sasa mimi nikapatikana positive, yako negative, lakini yako na hiyo ugonjwa ndo anameza dawa. Sasa akanifukuza hadi bibi yake wako na yeye wako na hiyo ugonjwa wanamezanga dawa.
Sasa hiyo wewe hujui umeenda hosi?
Hiyo nimeenda hosi. Sasa si nimeanza kuelezea hao madaktari wakaniambia huenda hii ugonjwa ulipata tu huko kwa street kwenye ulikuanga, huyu mzee anaweza kuwa hana. Kumbe mzee pia ako nayo. Ako nayo na alinifukuza vibaya, akanirushia manguo zangu vibaya sana. Nikatoka nikasema hapo kwanza hata hawezi nipee heshima hata kidogo, na sikurudi. Na niko na mtoi wake tena, mtoi kijana.
Huyu mtoi by the way health yake ilikuwaje? Huyu alikuwa sawa?
Huyu mtoi sasa, huyu mtoi Kuna venye ilikam nikaenda hosi, wakaniambia sasa nikifika masaa ya nikapewa madawa nini nini, nikaenda hosi nikadeliver, wakaniambia hata nisikuwe na stress, mi nikienda kuzaa nitazaa mtoto wako negative, bora niende tu hosi na nifuate tu maagizo zenye wananiambia. Sasa hiyo ndio ilikuwa inanipea stress. Juu saa zingine nilikuwa najipata na kunywa pombe nilewe juu niko na stress mingi kwa kichwa, naona mimi ni mdogo, nimetoka ushago, nimekuja huku ati nakuja kutafutia watoto wetu, tena nimehadisia wengine wawili. Sasa unapata nikikunywa na kunywa hivyo na sijadishi vizuri, ile makali inanibeba mpaka yani nakuwa tu nimeanguka, na niokotanga tu huko kaa nimeanguka. Juu sasa pia niko na hiyo stress, hali yangu venye iko, watoi nini, maisha kila penye unaenda kujaribu ni magumu tu. Nilikuwa nalewa vibaya sana, nalewa pombe.
Na watoi?
Watoi sasa nimewachanisha huko, hata sitaki kujua kwenye wako. Nimewachanisha mi hata sitaki kujua. Nilienda kuna keja zingine nilipata huku, nilikuwa nalipishwa thao nane, nini so 8 hapa chini karibu na Siwe. Nikaingia huko sasa, usikii, nilikuwa mi naacha watoi naenda kukunywa. Na sasa sikuwa naenda kukunywa, nilikuwa naacha watoi naenda kuwatafutia, ni ile kutoanisha wasee kwa baesa. So unaenda ukiingia huko unaanza kutei, umesahau, unasahau ule watoi umewacha huko, unatei sasa, unaanza kukunywa juu tena umefikiria mashida zako zote na mambo zote unapitia, unapata unakunywa pombe ile mbaya sana.
Hii time ulikushajua kwamba niko na kirusi?
Ah, hii time nilikuwa najua. Hii time nilikuwa najua, lakini nilikuwa sija accept. Najua lakini najua niko na, lakini mi hata siamini, siwezi. Hadi naambiwa nianze dawa nimekataa. Nimekataa kabisa. Sasa ni hivyo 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 hivyo. Nikapatana na mademu wengine wakaanza kuniintroduce kuingia mabase tu, mnakaa mnaingia, mnabai maji ya kunywa, mnaingia tu kwa baesa, mnabai tu maji, nyi mnakaa, wewe utaitwa na mse mwenye atakupendeza. Sasa tukaanza hizo riba hivyo hivyo, unapata hadi sometimes unaenda unakaa kwa baesa, umewaste do hizo do zako zenye ungebai keroma kwa nyumba, umebai ni kitu hapa tukae, ukitegea unapata hadi unatoka bila kitu tena, umewaste do hapo. Niko na hii tena ni hasara. Nikaanza kuuza njugu karanga. Kuuza hizo njugu karanga bado tena ni stress. Wase wanakuambia hizi njugu si wewe unajua effect yake, zikiniharibia tufanyeje? Zitaniharibikia. Wewe si unajua tu njugu zitaniharibikia, tufanyeje? Ai, mimi nawaambia zikikuharibikia nipe namba ndio hii. Ai, sasa naangalia msee, nikiona kaa ni msee ako mado mado, ai, si akinipigia matime ingine sinabidi tu nimkute juu najua ataenda kutoa maziwa na mi nipige booster na hao watoi wangu na hiyo biashara yangu.
So njugu unamuuzia, at the same time uko busy, anakununua wewe na njugu.
Hivi Eh, sasa si anakuambia hii njugu mi nataka kula njugu ya chwani na itaniharibikia. Eh, wewe unasikia chwani, manzezi chwani, we kula njugu ya chwani. Ikikuharibikia namba ni hiyo tu yenye umelipa nayo. We nipigie. Na ukiona kaa ni msee anakaa kwa maziwa hivi akikudungia, ai we si unamfuata. Sasa ndo upate at least hiyo do inakupiga jeki. Hata kama ni jila na kujenga so 2 inakupiga jeki.
Cheki kwanza, yani unamuuzia njugu.
Namuuzia njugu.
Ziko na ile effect yake.
Eh, sasa atapeleka wapi hiyo effect?
Lazima uende uipunguze.
Ai, sasa tena mimi ndo naenda kupunguza bado.
Watu wangu mnaradanisha, hamradanishi. What you girls will do outside here. Yani unauza njugu, unauza njugu, wewe uko kutafutia watoi.
Yes.
Lakini at the same time uko mboka.
Bado uko mboka chini ya maji. Hakuna msee anaweza rada.
Chini ya waba. Hakuna mtu anarada, watu wanajua wewe unauzanga njugu.
Ai, si wanajua ule ni msee wa manjoti, kwanza kuita madamu wa manjoti. Lakini kuna wenye wa 1 2 3 wako rada, wanajua ah, hiyo si manjoti anauza, bado kuna shughuli ingine. Na si ati napiga hiyo shughuli ati juu nimetaka. Juu hii njugu hadi unapiga hesabu hata hii njugu nikiuza yote hata bado hiyo doa hainisaidii. Unadaiwa rent, watoi wanataka waende shule, keroma iko hapo. Bado unajua venye mi bado unatembea huko kwa baridi na hiyo health yako, Bado unakuwa msick, bado unataka ujitibu kama homa ishi.
Nataka na ukule vizuri.
Tena unataka ukule vizuri, saa hiyo upati food ya food vizuri.
Hii time ukianza kuuza njugu ulikuwa sasa umeji accept?
Ah, hiyo time nikianza kuuza njugu nilikuwa ndo naanza sasa kujikubali kubali tu ile polepole, hadi nikashaenda hosi, nimeanza kupewa madawa na meza, siku ingine siku ingine naacha, nasema ah, kama ni kukufa acha nikufe, juu sasa yenyewe unaona hii maisha imekuwa ngumu, unaona tu saa utaweza hivyo. Sasa ni hivyo hivyo kuuza njugu hivi, ukipata fomu ingine ai, unaweka njugu kando tena unaingia kwa hiyo fomu ingine, na si ati unataka, ni ile sa life imekupiga hadi unapiga hesabu hii njugu hadi kuwa unajua tu hata hii njugu hata nikiuza yote nimalize, still bado hii do hakuna, hakuna, maybe nitabuy tu keroma. Saizo wa rent amekuvumilia mpaka design anakuambia we madam, utakuja upate nimeweka padlock. Sasa ni ile anaona hawa watu hii mpaka hata yeye anaona hata hawezi weka padlock. Ananiambia nikitoka hivi, ananiambia utarudi upate padlock na watoi wako. Ai, ukirudi unapata hata hiyo keja hajaitinga. Juu yenyewe anaangalia hawa watoi na ananiangalia anaona hata haiwezi make. To an extent pia sometimes akipita kwa hata na kamaziwa unaona tena anakupatia na bado mi namdai, ananidai. Sasa ni hivyo tu kung'ang'ana ng'ang'ana, ukipata kitu kidogo unatupia landlord, ukipata kidogo unatupa kwa shule, ukipata kidogo una buy food. Hivyo hivyo tu na maisha inasonga.
So as we speak saizi mama, sahi ni hustle gani unafanya kuweza ku make sure kwamba watoi wako saizi, mtoto wako first born ako na miaka ngapi?
Ako 11 years.
Your second born?
Ako 6 years.
So una hustle aje kuweza ku make sure kwamba watoi wanakula? Ni bado ni hii juggling ya njugu na nini na nini unafanya, ama saizi sasa unafanyaje ndio watoi waweze kukula na your health condition?
Manze, mambo ni tough huku nje. Kubangaiza bangaiza tu. Alafu mi na thank God wale watoi wangu wanajua madheka hajapata, hajapata, akipata yeye huleta tunadishi. Mi watoi wangu wanaweza lala njaa na ukose kujua. Wao wanalala njaa, washinde njaa. Unawaona tu venye wanapanua panua midomo, lakini huwa inaniuma, inabidi natoka. Hata sina stock, maybe njugu doi hadi sina, nilitumia hiyo do hadi sina do ya kuchukua stock ingine. Inabidi hadi mi nimetoka hivyo njaa. Ujue huwezi meza dawa uko njaa, unasikia mwili inaisha nguvu, au hakuna kazi utaenda kudhoko, hakuna kazi utafanya we sikia. Ni kuenda tu huko utoanishe wasee nini nini hivi kuja utafute kenye utapikia watoi. Ni hivyo
Na ni lazima bado utaenda kupiga dirao ndio ukuje at least umepata hiyo.
Sa mboka gani utadu? Hii wacha nikuambie huku hivi kwanza kuna sijui watu wako aje. Ndio upate tu msana kupea mboka, hata mboka ya kutoa shonde kwa choo, mpaka connection ukuwe nayo. Sijui shida ni nini imeingia watu. Yaani msetu hata shughuli unaona tu mimi naweza piga hii shughuli na nipige shughuli fine, lakini hadi connection. Juu watu wamekuwa wabaya, watu wamekuwa wezi, unaona tu huyu unaweza mwandika kazi aingieingie na vitu zako. Sasa hakuna kazi, kupata kazi si rahisi. Kupata kazi si rahisi. Hata wewe unaona hii shughuli mimi naweza ipiga hii shughuli, lakini unaenda kutafuta kazi wanakuambia, na hata wanataka mtu lakini wanakuambia hakuna mboka. Hadi umesikia fununu hapo wanataka msee, na unaenda kuulizia mboka wanakuambia hakuna mboka. Wanaenda kutoa mfanyakazi penye wenyewe wanajua.
Lakini nyinyi wenye wa area mnanyimwa.
Hauwezi pewa mboka.
So inabidi tu mazeni kujikinda, hakuna kitu ingine.
Ai, si unatoanisha tu wasee hivyo hivyo, kutoanisha toanisha tu mambao mbao kumi kumi, wende ubuy sukuma, sukuma kuna ya 10, kuna unga ya kupima ya mbao, hivi unapika hiyo sukuma. Hata usipoweka salad, ukichemsha na chumvi, au watoi wamekaa njaa, wamelala njaa, wakakaa njaa, wakiipata hawatatambua haina salad, hawatatambua kuna hapo mafuta, wanakula.
Saizi you are sober, saizi uliacha tei ama unatumianga as we speak saizi?
So unaona mi shughuli zangu ka hiyo ya kutoanisha wasee, hiyo shughuli huwezi fanya ka uko sawa, imagine. Huwezi fanya ukiwa sober, lazima ukunywe ikufike hapo ndo wenyewe uende ukitoanisha wasee. Unaona ukiwa sober unakanga tu umetulia tu umeng'edhia, lakini ukikuwa high ndio inabidi, na si hata tumetaka kukunywa Pombe ama hata hiyo pombe si ati umebuy, utabaiwa tu huko ndani. Mse unamtoanisha do, unamwambia, "Manze, si unijenge hata hapo ka kitu tu nibuy watoi food alafu nirudi hivi." Mse hawezi kupea do ubuy keroma, atakubuyia tei, ni trust. Anakubuyia tei ukunywe ulewe, lakini hawezi kupea do. Hadi utamwambia, "Eh, manzee, siwezi tei na niko njaa," hawezi kusikizia kupatie kido ya keroma. Atakwambia, "Nikubuyie tei, nikubuyie keroma nini?" Atakubuyia tei, utakunywa, utalewa, lakini keroma hakuna msee anakupea. Utajipanga mwenyewe.
Sana hii tei anataka ulewe, akisha kulewesha ni akubebe.
Eh, sasa ukishatupa rada, sasa wewe unajua mi nikishalewa hivyo, mazee, akili yangu inapiganga tu watoi wangu. Sasa hadi anadhani ati sasa unajua anadhani sasa ukishalewa hivyo utaingia ingia na yeye. Eh, mi sasa namuonyesha ni do. Mi namuonyesha nataka do. Do, akinipatia do niende nipange watoi ni sawa. Mie tutafanya kenye anataka. Lakini kaa toboki do, manze mi hadi nikuweke roro aje, siwezi ingia na msee kaa hajanipea kitu nipange watoi.
Mama, wewe nikuulize, pombe, wewe uko addictive na pombe?
Mi manze hadi hata si
Unaweza kaa, okay, maisha yako ikakawa fiti, maisha yako irudi kwetu sawa. Pombe ni lazima ukunywe, unakuanga natakia pombe? Like unajua, si unajua wale watu hupenda kukunywa pombe, like haizi fanya kitu bila pombe. Wewe uko hiyo level, umefika hiyo level, ama pombe unakunywa sababu ya kutoa hizi stress na ku
Mi nikisema tu ukweli yenyewe kweli, hiyo pombe nakunywa tu juu ya stress.
Lakini si kitu yenye ati iko ndani yako.
Si ati ni Kitu iko ndani yangu ati lazima ni, yani unajipata umefika hapo, uko na ma stress, unaona wase wanakunywa nini, inabidi tu pia ukunywe, upunguze tu hizo stress zinakusumbua, na si hata umepunguza, unazipostpone kwa sababu ukisharudi sober, wewe ujue tu bado zile shida zako ziko na wewe, Bado uko nazo.
Unabebana nazo. So kitu ya kwanza, wewe sio addictive wa pombe.
Mi si addictive wa pombe. Kwanza na hii makali hadi ndo nimeanza tu kukunywa juu unajua makali unaweza kunywa kiasi ikubebe. Kwanza naogopanga makali sana.
Kitu ingine, mama, wewe uko addictive na mambo ya ngono? As in, lazima ulale na mwanaume ndio uweze kupata do? Lazima. Is it, wewe unajifeelingi kulala na mwanaume ama kwenda na wanaume ni kitu ambayo unaweza kaa bila ama lazima ufanye?
Eh, manze hadi unaweza kaa bila juu sometimes unapatanga mse mwingine mwenye anataka kwenda kulala na wewe though anakuonyesha do. Yaani unaangalia mpaka unaona hata hakuna appetite. Yaani hata usikii kufanya hiyo kitu. Juu unaangalia ule msee, nashindwa hii ni nini hata kama niko na shida. Lakini sasa juu wale watoi wako wamelala njaa, wamelala njaa tena upige hesabu uache hii do iende na bado watalala njaa na unajua tu hauna shughuli ingine. Manze unaendanga tu unaambia Mungu atamaliza saa ngapi aende anijenge hiyo do mi niingie nipange shughuli zangu.
So wewe ukapata kujipanga, upate ile busy. Kitu mzuri nimeona ni like wewe unapenda kujituma, umekuwa kwa biashara yako, unafanya biashara yako, lakini capital ndio hauna. Wewe ukakuwa na capital vizuri, uweze kujipanga, kujieka vizuri, utarudi street?
Manze, mi kwanza hadi natamaningi tu nikipata tu do yangu tu mzuri, nieke mboka yangu tu mzuri, nilee tu hawa watoi wangu, nikuwe tu single mother tu ule anajiweza vizuri, naweza jivunia sana.
Because health yako saizi inatakana utulie.
Nitulie manze, haitaki mambo mingi.
Haitaki tei, haitaki stress, inatakana ukue Sasa saizi uko na watoto.
Manze.
God alikubless uko na watoi. Na hawa watoi wanakutegemea. If uta continue kukunywa pombe, if uta continue kulala na wanaume, meaning kuna kitu inaitwanga sijui ndio CD4 count, sijui huwa inapanda, something of that sort, I don't know. Kuna watu wanasikiza hapa, kuna watu wangu wanasikiza, watatuelezea wale madaktari. Lakini mi husikia kwamba the more unalala na wanaume, the more hii kitu inakuwa kwa haraka na inakuwa kwa njia tofauti tofauti, alright? So kitu cha kwanza umesema kwamba wewe si addictive wa pombe, wewe si addictive wa ngono, na ni kwamba ni do sababu ya watoi inakufanya ufanye hivi. Saa hii mtu akaamua saa hii akuempower, amue ni aje, akuwekee job, amue si ni job inakusumbua?
Ni job tu, Tu, job tu nipe do.
Si ni job unataka? Unataka tu ukuwe na mahali penye utatoa do yako.
Yenye siendi kusumbuana na msee ati adozi na mimi ndo anipe do. Yani Manze mi nikue, masaa yangu ya kumeza dawa imefika, nimekula vizuri, sijatei, sijashikisha jaba, niko sawa. Na meza dawa yangu, napiga shughuli zangu fine, hivyo tu.
Na watoto wako na make sure wako sawa.
Na watoto wangu tu waende shule, wasome, future yao ikuwe poa, wasiteseke kama mimi.
Okay. Saizi kwa ile business yako ya njugu yenye unafanya, nini ambacho wewe unaweza taka uboostiwe at least uweze ku make sure kwamba life yako iko fiti?
Manze, mi kenye uso, so ujue saa hii, mi huchukua kilo 1. Sana hiyo kilo 1 saa hii ni 330. Unaenda hata hiyo kilo 1, ukicheza tu ufala utapata hata itakurudishia hiyo do.
Okay.
Inabidi ucheze, ucheze, ufinye ile vitu, na sasa ukipima tudogo tudogo kidogo, bado hautauza, utauzia nani? Nani anataka kitu kidogo?
So in short, unataka at least uboostiwe capital.
Ningepata tu ka capital tu hivi kiasi tu mtu
Like how much?
Kama mtu ningepata tu do tu poa ya design, nipate stock ya njugu tu mzuri, alafu niunde hadi ma peanut. Nimeambiwa hadi hizo nitauza poa, niunde ma peanut nini nini, nitengeneze simsim za peanut nini nini, nikuwe tu na pahali pangu, alafu nimetulia, si ya kwenda kutembea ukishikwashikwa na baba nini. Umetulia tu kwa base yako, unauza peanut zako na njugu zako na vitu zako, unarudi kwa keja.
Okay. Kitu cha kwanza, Mungu anakupenda. Sawa sawa. Kitu cha pili, don't give up. God is on your side. Labda kwenye stori yako, nini ambacho umekuja kujifunza kwa maisha ambayo umepitia ndani? Ulianza ukiwa mtoto mdogo, ukashtukia umeingia kwenye street, ukapotezwa, ukashtukia manze, ukakuja ukashika kale ka kitu kidogo, ukapata watoi, alafu mwenye ulikuwa unafikiria atakuoa akakuja akakuvunja moyo, akakuachia mtoto, ukajikuta tena umerudi kwa street. Saa hizi ukarudi kwa pombe, ukaanza kukunywa, ukarudi tena ukarudi kwa street. Nini ambacho maybe umeweza kujifunza kwa stori yako tangia utoto wako hadi mahali umefika kwa sasa?
Mi kenye najifunza, hii maisha haitaki haraka. Maisha haitaki haraka. Na juu mi naona kama singekimbizana na wanaume hivi, maybe hata singekuwa, though I give na nashukuru Mungu juu ya hao watu niko nao, though hata kama naona ni challenge kubwa, though nashukuru Mungu, but design nilikimbia kimbia hivi, naambia tu mademu manze, penye wako watulie tu, wakipata penye wanapata support, tulia, omba Mungu na tumia hiyo chance. Ukipata mtu anakusaidia venye inafaa, venye ulikuwa unataka, tumia hiyo chance vizuri, usi waste. Juu huku nje mambo si poa, huku nje ni kubaya.
Huku nje ni kubaya Watu ambao maybe walikutumia kwa njia moja, ule mwanadada wa kwanza na wa pili ambao walikutumia na kuweza kukuacha katika hii hali ambayo saa hizi unataabika, nini ambacho unaweza taka kuambia?
kabisa. Mi naweza waambia tu penye wako tu Mungu awasamee juu yenyewe mi sidhani kaa naweza fanyia mtoto wa mtu, mtoto tu mdogo unaona tu anateseka, tena unamuingiza kwa machungu, tena unamwacha manze. Penye wako mi nasemanga tu God awa forgive. Maybe hawajui kenye walikuwa wanafanya.
Okay. Naam, mama, leo hii asanti sana kuweza kushare story yako na sisi, na kitu ambacho nitakuambia kwanza, God anakupenda na sisi Tales Family pia tunakupenda. We love you so much. You look pretty, you look young, na feel free, okay, to interact with people na kuwa mwerevu pia. Sio kila mtu ambaye atakupigia simu, wengine watataka mambo mengine tofauti. Kuna wale ambao watakupigia kuweza kusimama na wewe kwenye safari ya maisha yako. Kuna wale ambao watasimama na wewe kwenye maombi. Kuna wale ambao wataamua ni wakusaidie pia hata uweze kupata kazi nzuri, maybe uweze kuboost kwenye biashara. Bila shaka waambie asanti, na pia una wa bless pia, si ndio? Wanapokubless pia una wa bless, si ndio? So today nataka kuweza kusema tu God akubless na akufungulie milango yako. Wewe unamwamini Mungu?
Naamini Mungu kabisa.
Unapenda God?
Nampenda sana.
God is God of everything.
Kabisa.
Sawa sawa, mwaminie na kila kitu kitakuwa sawa.
Amen.
Sawa sawa. So nataka kwa wale watu ambao wameweza kutazama kwa sasa uweze kutusaidia nambari yako ya simu na majina kamili ambayo tutapata kwa ile nambari ya simu, angalau kama kuna mtu ambaye anafeel anaweza taka kusupport kwa njia moja au nyingine, anaweza kufikia. Nambari yako ya simu ni?
Nambari yangu ni 0705 58 13 58.
Rudia tena.
0705 58 13 58.
Majina inaleta nani?
Inaleta Brenda Anyango Shikuku.
Basi nambari yake ya simu iko pale ikiwa ni 0705581358, namba yake Brenda. Bila shaka ukiwa na story kama yake Brenda na unaweza taka kushare na sisi, unataka kufunguka, jamani, kumbuka kwamba sio Titus mwenye anasaidia. Titus tu nimeweza kupewa platform. Wakenya wenye Mungu ameweza kuwabariki, wenye roho safi, walio Kenya, walio Uganda, walio Tanzania, Afrika na diaspora, wao ndio huwa wana come through kuweza kusaidia wanadada kama hawa. So asanteni sana watu wangu, ukiwa na story kama ile, nambari yangu ya simu ni 0748 12 45 97, majina kamili ikiwa ni Titus Lusega. Unaweza nitumia ujumbe mfupi au pia unichat pale kwenye WhatsApp ama unipigie simu na bila shaka nitakuwa nikikusikiza. Asanteni sana watu wangu, tunasema kwamba event yetu ya Tales Family inakaribia mwezi wa 10, tutakuwa tunaelekea pale Samburu. Bila shaka anza kujiandaa jamani, kuweza kutusupport. Kuna different activities ambazo tutakuwa tukifanya pale jamani. Nataka watu ambao tutapatana na wao, kampuni ambazo tutapatana nazo. Kama unajua wewe ni kampuni ya mafuta, kampuni ya unga, mchele, sukari, jamani, itakuwa nzuri bila shaka tukiweza kupartner ili tuweze kutransform more lives pale Samburu. Asanteni sana watu wangu, tumeifikia tamati ya hadithi yake Brenda. Make sure kwamba una subscribe na like na comment, alafu pale chini unaweka notification bell on. Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.